Nikukaribishe kwenye channel hii ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topic, na topic ya leo inasema tabia hatarishi 9 ambazo zitafanya maisha yako ya maombi na kumjua Mungu upate changamoto. Wengi watumishi, wasio watumishi wamepata changamoto. Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia, Ayubu 22:21. Sasa usipomjua Mungu zaidi na usipojua namna ya kuomba, asilimia kubwa hatutapata tunachokihitaji. Maandiko yanasemaje? Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14, maandiko yanasema tukimpenda Mungu, tukamjua Yesu Kristo, tukalipenda neno lake, tuombe lolote naye Mungu atatupatia au atatutimizia, kwa sababu Yesu atajidhihirisha kwetu. Lakini pia na Baba atatupenda, kwa hiyo atakuja aweke makazi ndani yetu, Baba na Bwana. Lakini pia atatupa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni mfariji wetu, atakaye kaa na sisi mpaka siku ya ukombozi, kama Waefeso 4:30 mpaka 32 inavyosema. Sasa jitahidi haya yaweke pembeni. Cha kwanza, hofu, wasiwasi na mashaka, hayo yatakufelisha. Yeremia anaambiwa usiwaogope hao watu, maana ukiwaogopa mimi nitakufadhaisha mbele yao. Lakini pia alipokuwa anatuma Joshua, pia Joshua pia anaambiwa kwenye Joshua 1:1 mpaka 9, anaambia usiogope, maana mimi niko pamoja nawe. Lakini pia Isaya 43:1 mpaka 5 anakuambia ujapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja nao, usiogope. Lakini pia Zaburi tunaona Dauda anasema kwenye Zaburi 23 anakuambia ujapopita katika maji mengi, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope. Mbili ni kutokuwa na mkweli. Kwa hiyo jitahidi kuanza kusema kweli ya Mungu. Lakini tatu ni vita ya kiroho, mashambulizi. Ina maana hii ina maana gani? Unapokuwa si mtu unayeomba maombi ya vita, ya kuomba kujitenga na giza, ina maana hautoweza kushinda, utazidi kuwa dhaifu. Lakini kitu cha nne ni kutojua majira ya Mungu. Ina maana kuna wakati unaweza kupitia majira fulani ya kutengwa, kukataliwa, kufichwa. Sasa usipojua majira yako, kila wakati utakuwa unachelewa kupiga hatua kubwa na kuelekea kwenye safari ya maisha yako. Lakini kitu cha tano ni kutosamehe. Maandiko yanasema tukisamehe tutasamehewa, tusiposamehe hatutosamehewa. Usoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 14 mpaka 16. Lakini kitu cha sita ni dhambi usizotubia. Maandiko yanasema, maandiko yamesema Mithali sura ya 28:13 anasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa, anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Lakini kingine ni kumtesa mke wako. Maandiko yameweka wazi kabisa kwamba tuangalie jinsi tunavyo treat wake zetu kwa wale ambao wameoa, ili tusije maombi yetu yakazuiliwa. Lakini kitu kingine ni makusudi yasiyo sahihi au mawazo hasi. Ndio maana kusoma Wakorintho wa pili sura ya 6 sura ya 10 3 mpaka 6 anakuambia teka nyara fikra na mawazo yako yapate kumtii Bwana Yesu Kristo. Lakini mwisho kabisa ni kiburi. Maandiko yanasema kiburi na kutakabali kunatangulia anguko, lakini kunyenyekea na upole kunatangulia kuinuliwa na kumiliki juu ya nchi. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.